Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amempongeza mwanariadha wa kimataifa kutoka nchini Tanzania Alphonce Simbu baada ya kuibuka mshindi katika mashindano ya riadha ya dunia, yani World Athletics. Dr. Samia kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii amempongeza kwa kusema, hongera sana Alphonce Simbu kwa medali ya dhahabu ya ushindi wa mbio ndefu za mashindano ya kimataifa ya riadha ya Tokyo ndani ya saa 2 dakika 9 na sekunde 48. Kama nilivyokusihi uliposhika nafasi ya pili kwenye Boston Marathon mwezi April mwaka huu, ushindi wako ni matokeo ya nidhamu yako ya hali ya juu na kujituma kwa bidii kwenye kazi. Umekuwa mfano bora kuhusu nguzo hizo mbili za kazi kwa wanariadha na wanamichezo wenzako na hata kwa wasio wanamichezo. Endelea kuipeperusha vyema na kuiheshimisha bendera ya taifa letu, ameandika Dr. Samia Suluhu Hassan. Simbu ameibuka mshindi katika mashindano ya riadha ya dunia mbio za kilomita 42 ambazo zimefanyika jijini Tokyo nchini Japan na kumshinda mpinzani wake raia wa Ujerumani Amanuel Petros kwa tofauti ya sekunde 0.03 na kumfanya apate medali ya kwanza ya dhahabu kwa Tanzania katika mashindano ya dunia ya Tokyo 2025.